Kisasi cha Man U hapo,
Na Liverpool.
kwa sababu mechi iliyopita
United alifungwa na Liverpool ligi kuu.
alifungwa. Kwa misimu hii yote ilivyo, unajua anamsumbua sana Man U, mechi walitoa sare.
Alimfunga ligi kuu, Man U akamfunga Liverpool FA, sio Carabao ile alipigwa 3 Liverpool. Man U akaja kufungwa na United kwenye ligi kuu pale pale Old Trafford.
Na ile mechi na ndio Klopp alikuwa hajawahi kumfunga Man U kwake ujue. Na hiyo mechi Solskjaer alifanya mwenyewe ujinga kwa sababu mechi iliyokuwa imeisha alipumzisha wachezaji kwa ajili ya Liverpool.
Akaenda kuvunja mwiko.
Unakumbuka?
Ndio
Mechi iliyokuja akaweka mkoba. Alichokuja kupotea sasa.
sabu zake.
Sabu alikuja akapigwa goli 4, hakutegemea.
4-2 kwa sabu alizokuwa anazifanya pale.
Ndio Liverpool akapata nguvu za kwenda top 4.
Nakumbuka. Yes, nakumbuka.
Sababu Man U pale ile mechi angebana, Liverpool asingeingia hadi msimu hivyo hivyo.
Ndio ilikuwa mechi ambayo Liverpool ana matumaini kidogo ya kuingia.
Akapata mwamko na ndio akafuruliza kushinda mechi zote. Kwa hiyo hii mechi hapa naona Man U ana hasira ujue. Na Liverpool pia inataka iendeleze ubabe pale.
Kwa sababu unakuta sasa hivi ukija kwenye uwanja jinsi ambavyo viwango vya wachezaji wa Liverpool vilivyokuwa, yani unaweza kusema sasa hivi Salah unaweza kumweka sehemu moja na pengine Cristiano, Messi, moments ambazo yuko nazo uwanjani.
Ana njaa. Yaani anamuonyesha ana njaa.
Mane ni mchezaji ambaye anakuja anakataa, anakuja anakataa.
Lakini msimu huu anaonyesha ana njaa sana.
Firmino majeraha yanamchukua sana, ndio maana unaweza kumuona Diogo Jota ndani, mara Firmino, yani pale juu hapana mashaka sana kwa sababu wale watu wanafanya kazi yao.
Unajua ndani. Pale
Beki pia unaweza kuona Van Dijk amerejea, yuko vizuri, unaona kina Arnold, kina Trent, kina Robertson.
kuna Alexander, Arnold, Robinson, wale wote wako pale.
Yani Liverpool wana kikosi ambacho ukilala ukiamka unakitaja.
Na kitabu.
Yani kwamba namba 1 fulani 2 mpaka 11.
Ndio wenye first 11 ya kueleweka.
Sasa tabu kwa United unaweza kuona mechi hii hivi.
Hii kaanza Ronaldo, hii mara Cavani.
Kesho iko, yani huwezi kuwatabiri kwamba leo wanakuja na sura gani. Yani dhidi ya Liverpool ni rahisi kusema Liverpool wanakwenda kwa United wako hivi.
Lakini Solskjaer huwa akikutana na Liverpool anajua jinsi gani ya kuwakaba, ya kuwapangia kikosi.
Si mzuiaji mzuri.
Anazuia kwa sababu anajua jamaa nikifunguka wamenimaliza. Na hii mechi hawezi akakubali kirahisi kwamba
Mzuiaji mzuri. Lakini sasa unajua nini? Kwa wachezaji wa United ambao wako hivi sasa, kuzuia hawana uzuiaji mzuri.
hawana uzuiaji, lakini ukumbuke hii ni dabi.
Umeona? Yaani ni wazuri timu ikiwa na mpira. Yani dabi ya ligi ya Uingereza.
Afu na Man U atakubali apigwe na Norwich, apige na Watford, lakini akutana Liverpool wanauana juu.
Sio Liverpool.
Hataki kukubali kumpa Liverpool nafasi. Kwa hiyo mechi atakayezubaa ujue amepigwa.
Game itakuwa gumu. Mimi mzubaji Simon naona sare.
Sawa, inaweza ikawa sare au yoyote, yani atakayezubaa anapigwa.
Naona nguvu zinaelekeana.
Wakikabana sana mechi inaenda nusu kwa nusu. Hii ni dabi, kwa hiyo lolote inatokea.
Sina nani sana lakini style yangu ile ile GG.
Wanafungana.
Wanafungana.
Basi mimi nawapa sare bila kutoa magoli. Sare yote mradi itokee tu. Mimi nabetika mapema tu hapa.
Sawa, tusubiri. Tusubiri. Watu watatukumbusha kwamba huyu alisema hivi, huyu alisema hivi.
Hamna shida. Sawa. Ndio siku Ronaldo anamfukuza Solskjaer.
So El Clasico wala. El Clasico.
Madrid Barcelona.
Madrid Barca.
Barcelona ndugu yangu ndio gari
Yaani kama kuna mteremko gari limekata breki afu linashuka.
lime sio breki, kwa sababu kama gari kata breki na hatari uje mbele yake.
Ndio hatari yenyewe inaonekana sasa hivi.
Yaani gari imekata breki, matairi hayatembei. Haieleweki.
Yeah.
Madrid anaonekana yuko vizuri.
Madrid wanakuja, yani kama umeme unarudi unapotea, umeme unarudi unapotea.
Na
Lakini bado wana wachezaji ambao wako wana uwezo ule kusema tunaenda uwanjani kwenda kuonyesha kitu. Karim Benzema kawaka, yani Benzema amewaka.
aise, umeona kwenye shindano lao kule vitu pia goli.
Ya Vinicius Junior ni mchezaji ambaye anakuwa sasa, yani anabadilishwa,
Hatari. Kwa imani timu imemzidia, ni wachezaji au ndio misimu yao imeisha?
anabadilishwa, lakini wachezaji pia wanachangia.
Kwa sababu mi napoona Barcelona Madrid,
Yani wewe kocha huwezi kuwa na akili unasema unamtoa Suarez umri wake mkubwa afu unamsajilia Aguero.
kwa alafu anakuja kukuaibisha pale pale. Aguero majeruhi kila wiki.
Aguero hajacheza mechi nyingi japo kashaanza kurejea rejea, lakini ukiangalia hakuna utofauti mkubwa sana kati ya Madrid na Barcelona.
Hajacheza mechi. Aise, yani imekuwa ni aibu. Yaani
Ila Madrid kitu kikubwa ambacho wanacho ni wachezaji ambao wamecheza muda mrefu pamoja, maturity ile wamekomaa, wanajua ni kwamba tunaenda kufanya kazi.
wamecheza muda mrefu pamoja.
Na uhakika hii mechi ya El Clasico Madrid wako serious kuliko Barcelona.
Barcelona Madrid. Ni kweli.
Madrid yani wana userious, anazidi userious.
Barcelona yuko serious lakini anazidiwa. Anazidiwa serious.
Kwa hiyo namuonea huruma sana kocha Koeman, sielewi mbeleko itakuwaje kwa sababu naona kibarua chake sasa kiko ukingoni.
Mimi sitaki kujichosha sana bwana. Madrid.
Madrid anachukua, hata mimi halina ubishi.
Namfuata Madrid.
Hata Madrid mapema tu.